Ladies and gentlemen, kuna women rep mmoja anatoka Mount Kenya, specifically Murang'a County. Yeye amepewa kazi ya kugawa unga ili president akikuja kwa hiyo ground apate kama ground iko sawa. But I want tell that particular leader, that women rep, usikubali mtu akupee chakula, usikubali mtu akuite chakula, lakini inafaa ukubali mtu akufundishe jinsi ya kupata hiyo chakula. I said it before, wakati niliona kama Ruto anachukua a developed region like Mount Kenya, anaenda anagawa michele na nyama. Niliona na nikakiri kule Sagana, nikaambia watu kwamba hii maneno yote William Ruto anafanya, he knows what he's doing. Ukiona mtu anakupea chakula badala akufundishe, that tells you that ako na nia na wewe. So mimi nauliza hii swali tu moja. Kwa nini William Ruto asipeleke hizo chakula zake huko Turkana ama Baringo, mahali kuna njaa? Kwa nini anapeleka tu chakula Mount Kenya? Na unga mbili haiwezi saidia Mount Kenya. Sikusikia William Ruto wakati alikuwa na campaign kama alikuwa naahidi wa watu kutoka Mount Kenya kwamba atawapea unga mbili mbili. Aliwaambia hiyo unga yenye anawapea mbili mbili ata reduce bei ikuwe 70 bob, sio kuwapea. Inafaa ufundishe mtu jinsi ya kufish, sio kupewa samaki. Akienda Nyanza hakuna chakula alipeana huko. Akienda North Eastern hakuna chakula alipeana. Akiwa Nairobi hakuna chakula alipeana. Akiwa kule Coast hakuna chakula amepeana. Lakini hii trick ya kupeana chakula kule Mount Kenya is dangerous to those people. And he's using the local leaders. I want to assure local leaders from Mount Kenya who are still working with William Ruto that it is not bad to work with William Ruto, but there are certain things you have to disagree with William Ruto. Naelewa William Ruto ni boss yenu, lakini wananchi ndio boss wenu wa kwanza, especially wale wamechaguliwa na watu direct. Wachana na wale nominated MPs, wale wamechaguliwa direct. Kwa nini mnafanya hayo maneno? Hiyo ndio nauliza. So ladies and gentlemen, in my own view, William Ruto akona nia mbaya in Mount Kenya. Na anaenda Mount Kenya akiwa amesaa vuta viongozi wa Mount Kenya hawako mamlakani. The only people hawezi vuta ni members of parliament. Hana mandate yoyote kufukuza member of parliament. Anaweza kufukuza tu a member of parliament inside his party, but watachaguliwa tena. Nimeona Muturi amefukuzwa kwa government. Muturi hata kama ataenda kwa hiyo kiti ya huyu mwenye alichaguliwa sasa kwa hiyo position yake atapata. But this thing ya kugawa chakula Mount Kenya ndio wasahau na maendeleo yenye waliahidiwa, that is a wrong, and let them not Ruto trap them. That is my own view. Thank you very much for watching my video.